Ambazo hutumia ahlul bid'ah katika kulazimisha kuwa katika dini yetu kuna uzushi mzuri ni athar ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu aliposema ni'mal bid'atu hadhihi au ni'matul bid'atu hadhihi. Kadhalika wakatumia athar ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma alipotajiwa salatu dhuha akasema ni bid'a. قال هنا أما حديث صلاة الضحى وقول ابن عمر عنها أنها بدعة. أما حديث يا صلاة الضحى na Ibn Umar kusema kuwa ni bid'a, وقوله ما أحدث الناس شيئا أحب إلي منها, bimaana watu hawakuzua kitu kinachopendekeza zaidi au kinachopendeza zaidi kwangu mimi kuliko hiki cha salatu dhuha. Faljawabu anhu ma yali, jawabu juu ya shubha kama hii kama walivyoeleza wanaovyuoni ni kama ifuatavyo. Jawabu la kwanza, thabata bil ahadith as-sahihati أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الضحى ولم يداوم عليها، وثبت أنه حث عليها. Imethubutu kwa ahadith sahiha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali swala ya dhuha ingawa hakudumu katika kuiswali, bimaana wakati mwingine akiswali, wakati mwingine akiiacha. Na imethubutu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza watu kuswali salatu dhuha. ففي الصحيحين قال أبو هريرة رضي الله عنه أوصاني خليلي بثلاث لا أدعهن حتى أموت، رضي الله عنه وأرضاه. أبو هريرة رضي الله عنه وسمى amenihusia mimi kipenzi changu mambo matatu, siyawachi haya matatu mpaka nifariki dunia, siwachi. Somi thalathati ayamin min kulli shahrin, amenihusia kipenzi changu kufunga siku tatu katika kila mwezi. Wa salati dhuha, na swala ya dhuha amemuhusia Mtume sallama kuiswali. Wa naumin ala witrin, bimaana aswali witri kabla ya kulala, yani akilala ashaswali witri. وعند الحاكم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يحافظ على صلاة الضحى إلا أواب، أي رجاع إلى الله سبحانه وتعالى. Hadumu katika salatu dhuha isipokuwa mja anayerejea kwa wingi kwa kutubia kwa Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. طيب, hizi ni ahadith ambazo zimethubutu sahihi kutoka kwa Mtume salama kuwa hii salatu dhuha sio nini? Sio bid'a, sio uzushi. طيب, kwa nini basi Ibn Umar amesema ni bid'a na si bid'a? قال أما إنكار ابن عمر على الذين يصلونها وتسميته الفعل بدعة، أما kule kukataza Ibn Umar na kulikemea hili jambo na kuwafanyia inkaru wale wanaoswali salatu dhuha na kuita kile kitendo kuwa ni bid'a, yujabu anhu biqauli Ibn Hajar fi al-Fath.
Jawabu lake amelijibu mwanawachuoni Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari, asema laysa fi ahadith Ibn Umar hadhihi ma yadfa'u mashru'iyyata salati ad-duha, hamuna katika hadithi hizi za Ibn Umar kile kinachozuia ule usunna wa salatu ad-duha, lianna nafyahu mahmulun ala adami ru'yatihi, kwa sababu kukanusha kwake kutabebewa kwa maana ya kuwa hakuona labda yeye Mtume salama akiswali, lakini zimethubutu hadithi kuwa aliswali, na hili jambo lawezekana kuwa sahaba awe jambo fulani katika sunna hadi kumfikia yeye, kwa sababu hakuna binadamu ambaye si mtume katika mitume wa Allah isipokuwa kuna jambo katika ilmu ya dini litampita. Mitume wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo amewapa ilmu yote ya kuifahamu dini yake. Ama anayekuja baada ya mitume hawezi kuwa na kujua kila kitu katika dini ya Allah. Mfano mzuri, na hili jambo liko katika Qur'an. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar ibn Khattab alisimama mbele za masahaba akasema, atakayesema kuwa Mtume salama amefariki tamkata kichwa. Alipokuja Abubakar Siddiq kwa usahali sana, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Thumma qara'a qawlahu ta'ala wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Umar akasema nini? Kaannaha nazalat yawma idhin, ile aya ni kana kwamba pale ndio imeshuka, kana kwamba sijawahi kuiona ile aya wala kuisikia. Na alikuwa yuijua maijui, yuijua. Umar ni katika hafadhatu kitabillah, lakini tizama imempita kwa sababu ya ile hali nzito iliyompata. Sasa ikiwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wakati wa hali nzito kama hii aya imempotea, aya Qur'an imempotea, na yeye katika ilmu aisabika baada ya Mtume sallam katika huu umma ni Abu Bakr Siddiq kisha Umar bin Khattab, na hili limempita, itakuja Ibn Umar radhiyallahu anhuma ambaye yuko chini ya Umar bin Khattab bila shaka katika ilmu. Kwa hivyo huenda ikawa lile jambo yeye kwa halijamfikia, ndio maana akasema hivyo. Ibn Hajar akaendelea kusema, asema lianna nafyahu mahmulun ala adami ru'yatihi la ala adami alwuqu'i fi nafsi al-amri, sio kuwa lile jambo halikutokea katika nafsi yake, la, ni kwa sababu yeye alikuwa hajaliona kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thalithan, يحتمل أن الذي أنكره ابن عمر ليس هو صلاة الضحى وإنما صفة رآها لاحقة لها. Pia kuna ihtimal kuwa kile alichokikanusha Ibn Umar na kukataza sio nafsi yake salatu dhuha, la, bali ile sifa ambayo amewaona nayo wale watu wameiunganisha na salatu dhuha, kaidhhariha fil masajidi, kama kuidhihirisha katika misikiti, walmulazamati laha, na kulazimiana nayo kutoiacha hata siku moja, wa salatiha jama'atan, na kuiswali kwa jamaa, wa nahwi dhalika, na mfano wake kama hivi. Na maelezo haya ameyataja Ibn Hajar rahimahullah katika Fathul Bari, kadhalika al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika sharh ya Sahih Muslim. Kadhalika wala'alla Ibn Umar yara anna salat ad-duha tuf'alu lisababin, huenda ikawa Ibn Umar alikuwa aona salatu ad-duha hufanywa kwa sababu, bimaana uswaliwa kwa sababu, kalqudumi min safarin au ghazwatin au ziyaratin au nahwi dhalika, kama vile mtu amekuja kutoka katika safari. Manake Mtume salama alikuwa akiingia katika safari yake mwanzo yuanza na nini? Na rakaa mbili msikitini, au ziara au mfano wake, mimma thabatat bihi alahadithu sahiha, katika zile sababu ambazo zimethubutu katika hadith sahiha.
Wa amma fi'luha biduni sababin falam yathbut 'inda Ibn Umar, pengine kwake kuitekeleza hii swala bila ya sababu haikuthubutu kwake. Wadhālika ijtihadun minhu waqad yusibu waqad yukhti'u, na hii ni ijtihad kwake yeye, huenda akapata kosea. Waqad thabata ad-dalil wal ijma' ala mashru'iyatiha, na imethubutu dalili kuhusu salatu dhuha, kadhalika ijma' kuwa salatu dhuha nini ni sunna. Pia kuna jawabu ambalo hakulitaja hapa, ni kuwa hatuwezi kupinga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli ya mtu yoyote yule, kaina mankana, maadamu imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kuwa kullu bid'atin dalala, hata ikaja kauli ya nani pia, kaina mankana, akasema kuwa la, kuna bid'a ambao ni uongofu, tutarudi katika maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kuwa maadamu amesema ni bid'a au bid'a zote katika dini ni upotofu, itabakia kuwa bid'a zote katika dini ni upotofu. Na hapa ndio mwisho wa zile adilla ambazo au baadhi ya dalili ambazo huzitumia al-khurafiyun ahlul bid'a katika kutaka kulazimisha kuwepo bid'a nzuri katika dini. Baada ya hapa atataja shubuhat ambazo zafungamana na jambo hili katika maneno ya wanawavyuoni ambayo wao huyatumia. Kwa hivyo insha Allah taala kuanzia kikao kitakachokuja tutazungumzia maneno ya wanawavyuoni na vipi watumia maneno haya katika kutaka kulazimisha kuthibitisha kuwa wanawavyuoni hao pia wathibitisha kuwa kuna bid'a nzuri, na ukiangalia vizuri ufahamu wao una walakin. Na hata ingelikuwa ni kweli, turudi pale pale, hatuwezi kupinga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno ya mtu yoyote yule katika huu umma, kwa sababu maneno ya Mtume sallam yatangulizwa juu ya maneno ya mtu yoyote yule. Kwa hivyo sisi tunao hii kaida, lakini tutayataja pia hayo maneno na maelezo ya wanawavyuoni juu ya maneno hayo. Na ikiwa ni kweli amekusudia hivyo huyo mwanachuoni, tutamwambia kauli yako wewe tutaiweka kipembeni, tutafuata kauli ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayesema kullu bid'atin dalala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.